Jumatano tukalazimika kuanza kutafuta ndege nyingine. Siku ya Jumatano tukatafuta ndege nchini Kenya, tukapata ndege siku ya Alhamis ndani ya saa 24, kwa sababu tulifungua network zetu zote za kupata ndege. Na mimi niwaambie tu, kule nilikotoka nimeshughulika miaka mingi sana na hii shughuli ya helikopta hii, kuzitafuta, kukodi, kuandaa program hizi nimefanya. Kwa hiyo hiki kichwa kimetulia kabisa kwenye haya mambo. Ni simu mbili tatu, ukifungua ndege unapata. Tukapata ndege siku ya Alhamis majira ya mchana, tukaanza mazungumzo, tukayakamilisha siku ya Ijumaa majira ya mchana. Tumekubaliana kila kitu, tukaomba kibali Mamlaka ya Anga Tanzania siku ya Ijumaa. Kibali kile kikaandikwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mosi ndege ilikuwa ije Mwanza Jumapili, kwa sababu ndege lazima tuiandae na tukae na rubani, tuwe na vikao nao, tunafanya mashauriano. Kibali kile siku ya Jumamosi kikashindwa kukamilika kwa sababu mchakato wa kuomba kibali ni mchakato sio manyo, ni mchakato unaohusisha mifumo ya kikompyuta. Jumapili hakuna kazi. Jana Jumatatu mfumo wa TCCIA ukaleta shida kidogo, ukakamilika usiku. Mchakato, zoezi la kibali likaendelea, likaja kukamilika leo asubuhi majira ya saa 2:30. Kwa hiyo saa 2:30 majira ya kwenda saa 3 saa 4 hivi tukawasiliana na wenzetu wa Kenya kwamba tayari kibali kimepatikana, mnaruhusiwa kuingia Tanzania. Wenzetu wa Kenya nao kuna utaratibu lazima wa ufuate kwa upande wa kwao ili ndege nayo iweze kuruka ivuke mipaka ya Kenya. Na ndege yetu hiyo bahati mbaya sana ni ndege iliyosajiliwa Ethiopia, Addis Ababa. Kwa hiyo wakaanza mchakato ule saa 5. Bahati mbaya yule anayehusika na masuala hayo pamoja na rubani walikuwa nje ya mji. Kwa hiyo wakaanza kushughulikia majira ya saa 5. Tulitegemea ndege iondoke saa 6 iweze kuingia Mwanza saa 10 ili saa 11 tuweze kuwa uwanjani. Walipofika majira ya saa 9 wanataka kuondoka majira ya saa 10 wakaanza safari. Wamefika mahala mamlaka za Kenya zinawaambia mnapokwenda hamwezi kufika kabla ya saa 11:30, muda ambao kimsingi mtaanza kulikuta giza limeshaingia. Kwenye ndege ya helikopta haitembei usiku. Kwa wanaangalia kitu kinachoitwa sunrise na sunset. Yaani jua linachomoza saa ngapi na linaanza kuzama saa ngapi. Hapa katikati ndio muda ambao helikopta inaruhusiwa kuruka. Wakalazimika kutua kwa dharura, wasiendelee na safari. Kwa hiyo ndege itaingia Mwanza wakati wowote kuanzia saa 1:30 kesho asubuhi, kwa sababu ipo karibu na mpaka wa Tanzania. Tunawaambia uongo uliotangulia hauzuii ukweli kudhihiri. Majira ya saa 2 asubuhi kesho, uwanja wa ndege wa Mwanza kitakuwa kimetua chombo cha Chaumma cha Mzee Rungwe tayari kupasua anga la Tanzania. Kesho tutaanzia Serengeti, tuna mikutano miwili, kata ya Kamgesi na Mugumu mjini. Tukitoka hapo tunakwenda kumaliza Musoma mjini. Kesho kutwa tunapaa Rorya, tunapaa Meatu, tunapaa Itilima, tunapaa Bariadi, tunamaliza Shinyanga mjini. Kwa sababu marubani wamechelewa, ipo ratiba ambayo tumeisambaza kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali. Itoshe ihudumu kwa siku mbili, kesho na kesho kutwa, ili baada ya hapo tujipange upya na marubani, kwa sababu wameshindwa kufika Jumapili, wameshindwa kufika jana, na hatuwezi kuendelea na safari ndefu kabla marubani hatujakaa na kuhakikisha tumeweka ratiba pamoja vizuri, ili ikiwemo na maeneo gani mafuta yatajazwa, mafuta yapelekwe.